Na shida ya dhambi. Kuna zile ambazo zinatokana na watu wengine. Unaweza pata shida sababu ya watu wengine, au unapata shida na sababu ya vitu vingine kama vile kilti, sheria, vita, mauaji, kuzorota kwa uchumi ulimwenguni, na inaaffecte na wewe uchumi yako. Inaweza kuwa shida ya magonjwa. Hivi vyote vinagandamiza mtu na anakosa afanye nini. Pia kuna mizigo yingine yanayotokana na hali ya maisha. Unajikaza yako yote, unakosa kazi, na ukipata kazi yako ndio inaisha, na ukipata kazi unakosa kama uendelee ama uiache, kwa sababu hauna salama ndani ya ile kazi. Kuna shida ya kukosa watoto, kuna shida ya kukosa mchumba, kukosa salama, na unajisikia unajikuta wewe unachukiliwa na watu. Ukifanya hiki wewe tu ndio hawaonake vizuri vyako. Kuna shida ya crise. Yawezekana pia kushindwa masomo, ama unainvestiri pesa nyingi katika masomo ya watoto, lakini wewe resultat tu ni kushindwa ya watoto. Wakiweza inabidi waanze washindwe kwanza. Kuna shida ya maombi kukawia kujibiwa. Kuna shida haujue kama vimeingia namna gani, umejikuta ndani ya deni, deni kubwa ama ndogo, na unakosa kama ufanye nini. Kuna magonjwa ya siku zote. Siku yenye wanakuuliza mara hiyo unasema nimekuwa mzuri, tena kesho unasema tena mwili nakataa. Sasa wanasema bandugu, wewe njoo kagonjwa magonjwa ya siku zote. Pengine ni shida ya unyumba kuzorota. Leo unasema afadhali, kesho tena wapi? Tena unasema akose mara hiyo, lakini tena unaona wapi? Unyumba mnakuwa kama msaa kifafa moya hivi. Leo mnashimama, kesho mnaanguka. Mie njoo unyumba wangu habutakuwaka bien. Umezaa watoto lakini wamekuwa wakaidi kiasi kwamba unakosa uwaedikie namna gani tena, umekosa maneno. Umezaliwa na wazazi lakini unajikuta wazazi hawakujali. Hizi shida zote, mbele ya hivi vyote, sisi sote kila mmoja kwa kiwango fulani tunajisikia tunachoka na kuchokeshwa na hizi shida zote. Tunajisikia kulemewa na kulegea. Sasa pamoja na hii magumu yote, umesikia neno. Kila mara neno limekutia nguvu na umetoka katika ibada, umemaliza juma la ubatizo ambapo tumehimizwa kwa kujiandaa kuenda kukutana na Kristo, tuende katika pumziko ya milele pamoja naye. Sasa unapotoka tu ibadani, lile neno ambalo umelisikia, shida zinakuya, susi zinakuya, repo inakosekana. Ndio maana unajiuliza mara mingi, ni nani atanipumzisha na mizigo pia na hizi shida zangu zote. Leo nimependa nikuje nikutangazia kwamba somo yetu ya siku ya leo ni dawa kwa shida zako, ni dawa kwa susi zako, ni dawa kwa inquiétude yako, ni dawa kwa masomo, ni dawa kwa couple yako, ni dawa kwa business yako, ni dawa kwa magonjwa yako. Kwa sababu siku ya leo tunayo somo nzuri inayosema Yesu Kristo anapana pumziko njema. Yesu Kristo anapana pumziko njema. Ninaweza sema maneno mengi, lakini usisahau hii tu. Yesu Kristo anapana nini? Pumziko njema. Nani anahitaji pumziko? Kuna mtu anahitaji apumzishwe? Kama kuna mtu anahitaji apumzishwe, shangilia Bwana kwa alama ya kwamba leo ni siku yako ya kupumzishwa. Urudi ukiwa umepata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuelewa somo letu, tutakuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tutaeleza na kufafanua maandiko matakatifu. Katika sehemu hii ya kwanza tutajifunza Mungu kama Baba na jinsi anavyojifunua kwa watu. Tutaangalia Mungu kama Baba na jinsi anajifunua kwa watu.
Tutajifunza mwito wa Yesu kwa wale wanaochoka na kulemewa. Wakati Yesu anaita wanaochoka na kulemewa, kwa mwisho anawapatiaka nini? Na ya mwisho katika ile nukta kubwa ya kwanza, tutazungumza juu ya pumziko nzuri ya Yesu. Kwa sehemu ya pili kubwa, tutaangalia sasa njia mbalimbali zitakazokusaidia kupata pumziko njema. Na mwisho tutafanya mwito kwa wale ambao wamekuja wamechoka, kwa wale ambao wamekuja wana magonjwa. Tutafanya mwito kwa wale ambao bado hawajaamini Kristo, wale ambao wameamini lakini wamerudi nyuma, wanataka watengeneze maisha pamoja na Mungu. Na tutafanya maombi na maombezi. Mungu kama Baba na jinsi anavyojifunua kwa wanyonge na kujificha kwa wenye hekima na akili. Wapendwa, tumesoma katika Mathayo 11 verse yake ya 25 inaanza ikisema, wakati huo, wakati ule Yesu akajibu. Wakati Biblia Injili ya Yohana ya Mathayo inasema juu ya wakati huo Yesu akajibu, inaonyesha kwamba ni usemi usio wazi, sababu haijulikani ni wakati gani. Haina maana kwamba yawezekana kuna maneno makuu yanayofuata yaliyosemwa mara tu baada ya yale yaliyotangulia. Ukisoma pale juu utakosa kama ilikuwa wakati gani. Sasa anasema Yesu, wakati ule Yesu akajibu. Akajibu kwa wakati gani? Lakini wakati tunasoma ndani ya Luka sura 10 verse yake ya 21 inaonyesha namna gani wakati Yesu anasema, wakati Biblia inasema kwa wakati ule Yesu akasema, Yesu akajibu ama akasema, inaonekana ilikuwa wakati ambamo wanafunzi 70, wakati alituma wanafunzi wake 70 katika shamba. Sasa wakarudia na habari ya furaha ya kusema, Bwana Yesu, kwenye tulienda mapepo zilikimbia, magonjwa ilitoweka. Sasa walikuja na habari ya furaha ya kujisifu na kufurahia namna gani wamepata pia ushuhuda ya kwamba nao Mungu anaweza kuwatumia kwa kuhubiri habari njema na kwa kuponyesha watu. Nakumbuka kwa verse ya 2 hadi ya 5 Biblia inasema Yohana alikuwa katika gereza, akatuma wanafunzi wake waende waulize Yesu. Akasema, je, ni wewe au tungoe mwingine mwenye anakuja? Yesu akajibia tofauti. Akasema, mwende mwambie Yohana hivi, vipofu vinaona, viwete vinatembea, wafu wanafufuliwa, wagonjwa wanaponywa na wanyonge wanahubiriwa habari njema. Sasa wanafunzi nao wamepata hiyo neema walipotumwa, wakahubiri, wakaangalia matendo ya miujiza yanatendeka. Sasa wanarudi na habari ya furaha wakishangilia kwa sababu wamefanikiwa katika kazi ya kuhubiri habari njema yenye iko na uwezo ya kuponyesha. Sasa Yesu akasema, nakushukuru Mungu Baba, sababu Mungu Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa ulificha mambo haya kwa wenye hekima na akili na ukayafunulia kwa watoto wachanga. Wapendwa, mara mingi tunakosa pumziko wakati tunaangalia kama Mungu iko mbali na sisi. Neno ambalo linatafsiriwa hapa wakati Yesu anasema Baba, anaposema Baba anataka aonyesha kwamba huyu ni Baba wa upendo wa milele. Tena anaongezea anasema Bwana wa mbingu na dunia. Anataka maanisha kwamba ni Mungu mwenye nguvu juu ya nguvu zote, aliye na uwezo juu ya uwezo wote. Sasa anasema nakushukuru ee Baba, Bwana wa mbingu na dunia, akitaka kuonyesha kwamba kuna hali na lengo ya Mungu wakati anaita watu kumfuata na wakati anawapatia kazi ya kwenda hubiri. Lengo kubwa la Mungu ni sifa zimrudilie, na sifa zinapomrudilia yeye anashusha sasa pumziko kwa wanaomsifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunaonekana hali ambayo haieleweki.
Anasema sasa huyu Baba, Bwana wa mbingu na dunia, alificha vimoja kwa wamoja na akavifunulia kwa wengine. Kujificha kutoka kwa baadhi ya wamoja na kujifunua ama kufunulia wengine ambao wameonekana na hali ya kuwa watoto wachanga. Mambo haya ambayo wanasema yamefichwa au kufichuliwa ni mambo yanayohusu ukweli za ufalme wa Mungu. Ni mambo yanayohusu ukweli za ufalme wa Mungu. Mara mingi kwa kuelewa habari njema ya ufalme wa Mungu, ukitiatia ndani mambo ya akili, mambo ya masomo, mambo ya elimu, kuna wakati utajitilia blocage kwa kuamini Kristo. Kuna wakati baada ya kuambia kwamba umegonjwa magonjwa ambayo haiwezi ponyeshwa, sasa wanakuletea na habari za ufalme wa Mungu kwamba Mungu anaponyesha. Ukibakia tu na ile habari za waganga na wadaktari, utakuwa umejibloke kwa kupata uponyaji wako, sababu unapenda utumikishe akili. Yesu analeta kweli za ufalme wa Mungu akitaka maanisha kwamba yeye amekuja na injili ya neema, l'évangile de la grâce, ambayo iko juu ya shida zote, iko juu ya sheria yote, kiasi kwamba yeyote anayekubali hii injili ya neema anapata pumziko na Mungu anakuwa baba wake. Na sasa anapokuwa baba yako, mara utakapopitia shida, unakuwa unaangalia mbingu na dunia jinsi zilivyoumbwa, unasema huyu mwenye aliumba Moro Rwenzori, akaumba na Lake Victoria, akaumba na simba na miti, akaumba na mafleuve na mariviere, akaumba Uganda, akaumba na Kongo, akaumba na Afrika. Na chini ya budongo wanasema kuko mai me tunatembeaka, mai hayatumeza. Sasa hii shida yangu ndio anaweza shindwa? Bwana Yesu asifiwe. Wenye hekima na akili, ndio vile Biblia inasema. Yesu anashukuru kuona Mungu ameficha maneno ya ufalme, ukweli za ufalme, injili ya neema imeonekana kufichama kwa wenye hekima na akili, kwa sababu kama vile wanafunzi wa kwanza walionekana kama ni waillettrés, ni waignorants, kisha wanafatafata Yesu, walionekana kama wanafata Yesu juu ya mahitaji, lakini katika kujijua kama wao ni wahitaji, wanahitaji wokovu, wanasifiwa kwamba wao ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni. Na wakati wa Yesu, wenye hekima na akili walikuwa waandishi, walikuwa Wafarisayo. Mumacho yao walikuwa wa juu sana. Ni kama vile wale ambao wamesoma wanasema hawana haja ya Mungu kwa sababu wanajua calcul zote. Kama ni commerce wanajua kufanya calcul, wanajua kufanya hesabu na kusoma lecture ya mazingira. Wanasema kwa hii tu ukifanya hii biashara haitaendeka tena. Nini? Hekima imekuingilia, akili zimekuingilia, na ile ndio shida ambayo inaacha watu wengi wanakosa kupata pumziko ya kweli, sababu wanategemea akili yao, wanategemea connaissance zao, wanategemea relation zenye wako nao na watu, kiasi kwamba akipatwa na shida fulani anaita connaissance bado na hajaita Mungu. Yesu anasema Mungu amefunulia hii kwa watoto wadogo. Watoto wadogo inamaanisha watu wa kawaida, watu ambao kama vile wanafunzi wa kwanza wa Yesu katika Galilaya ambao walionekana kama watu bure bure, lakini walipokubali Yesu akawapatia hekima ya mbinguni. Acha ni watusome Wakorinto wa kwanza sura 3. Wakorinto wa kwanza sura 3 verset 18 à 19 inasema hivi: nyinyi ambao mnajivunia akili yenu na hekima yenu, tusikie neno linasema nini.
Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu katikati yenu akizani ya kama yeye ni mwenye akili katika dunia hii, awe mpumbavu. Haleluya. Hata apate kuwa mwenye akili, kwa sababu akili ya dunia hii ni upumbavu mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Kwa sababu imeandikwa, anakamata wenye akili katika hila yao. Na tena Bwana anajua mawazo ya mwenye akili ya kwamba yale yote ni bure mbele za Mungu. Mpendwa, akili ama success yako fulani isikufunge kukubali neema ya Mungu. Wanaokuwa wadogo na wanyonge ni wale ambao wanakubali kuingia katika shule, katika masomo ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anamsifu Mungu kwa matendo yote mawili yaliyoonyeshwa na ambayo hayatenganishwi. Kutoka kwa yale ambayo anaficha, anamshukuru kuona kwamba kuko wenye juu ya akili yao Mungu lishaka waficha ukweli wa ufalme. Na kuko wale ambao sababu ya kujikubali na kunyenyekea unawafunulia siri za ufalme. Wapendwa, Mungu ni Baba anayetupenda kwa upendo wa milele. Na katika hali zote yeye yu pamoja nasi, yeye yu pamoja nawe. Akili zetu na fikira zetu, masomo, sifa zetu zisiache tunakosa ufunuo wa Mungu. Kuna wakati kazi yako inaanza acha unakosa ufunuo wa Mungu kwa sababu umeangalia kama bila ile kazi utakufa. Sasa unakosa kupata okazio za kusikiliza siri za ufunuo wa Mungu. Kumbe tushuke na kujinyenyekeza sawa wanafunzi wa kwanza, tuamini kwanza na tukubali kutii na kuongoza tukifuata Yesu. Yesu anaita wanaochoka na wenye kulemewa na mzigo ili awapumzishe. Ile verset 28 na verset 29 inafanya mwito. C'est un appel généreux. Mwito mtamu na mwito wa thamani sana. Biblia inasema juu ya wote, njoni kwangu. Watu ngapi? Wote. Wote. Kifaransa nasema vous tous. Kiingereza nasema all of you. Hii adjectif tous, wote, inamaanisha neema ya ulimwengu wote. Yesu anapokuja analeta neema kwa watu wote na wewe ukiwemo. Njoni kwangu nyote, njoni kwangu tous, njoni kwangu all of you. Hii adjectif tous inayotolewa bila hali nyingine yoyote kuliko kujisikia mchoko na kuliko kuendelea kujisikia mzigo, Yesu anafanya mwito ili apatie kila anayechoka, ampatie neema ya pumziko. Ambia mwenzako leo ni siku ya neema ya pumziko. Mwambie pumzika katika akili yako, pumzika katika roho na nafsi yako, pumzika katika vyote vyako. Shangilia Bwana, shangilia Bwana kwa ajili ya neema, neema ya pumziko ni leo. Sasa anasema njoni kwangu mnaosumbuka, kuna masumbuko, na sehemu ya pili kuna kulemewa. Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa. Hivi viwili, kusumbuka na kulemewa, vinaeleza mawazo mawili ambayo iko tofauti. Ya kwanza inaonyesha kazi ambayo mtu anajikazakaza bure, anajikazakaza sana ili asaidie haja ya dhamiri yake inayoteseka na ya sheria inayomshtaki kwamba hautajiwezea, uko mwenye dhambi. Lakini anaendelea kujikaza kusema hawayajua. Hawajue. Meza mimi niko nakwambia hautaweza wewe peke. Hautaweza wewe peke. Jambo la pili.
Kusumbuka na kulemewa ni mzigo mzito wa taabu na shida za maisha, na zaidi uchungu ambayo unabeba kwa sababu unaishi bila nani? Bila Mungu. Kuishi bila Mungu ni mchoko, na kuishi ukiwa ndani ya Mungu na unaishi unafiki ni mchoko. Lakini neema ya repo imekuja leo. Katika mazingira ya Mathayo, wakati Yesu anasema, mwandishi anatukumbusha kwamba katika kanisa la lile siku kulikuwa watu wawili, kulikuwa makabila mawili, kulikuwa Wayuda wa kweli kweli, Wakristo Wayahudi, lakini pia katika ile wakati kulikuwa Wakristo wa mataifa, wale ambao wameamini Yesu Kristo na hawako Wayahudi. Sasa umeshaamini, umeshatahiriwa, ungana kula kibonde, huyu haya kwa Mkristo mzuri mzuri. Sasa ile sheria ililemea wenye hawako Wayahudi. Ndio maana unaangalia mara nyingi Paulo anasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Haiko kwa kuobserve sheria ambayo inaonekana kama ilitoka nje ya moyo wa mtu. Na sheria ya kweli sasa ni ile ambayo Kristo anapoingia ndani ya roho zetu, sasa anakuongoza kupitia Roho wake Mtakatifu ili uzae matunda mema. Sasa wale ambao hawakuwa Wayahudi ile siku, kuna wakati sheria iliwalemea, reglema iliwalemea. Ni kama vile kanisa la Kampala. Muganda akifika unamwangalia angalia, hakuvala mbona havali kikwembe, ona jinsi iko, akose tufanye hivi, eski hapa nao wanaanza okoka. Ile inavunjaka vunjaka nguvu ya wenye wanajijua walikia jiunga na Kristo kwa neema. Wenye wanajiunga na Kristo kwa neema, wenye wanajua pengine hachiko chao, mimi wanakuja njoo kumbinguni, habakie kuchisoma, habakie kudini ya mtu. Sababu mnaangalia angalia angalia angalia, sababu mnawazungumzia mnawachokesha na wanasikia kulemewa. Yesu amekuja na neema, neema ya pumziko. Kile ambacho Yesu anatoa tofauti na sheria ambayo inagandamiza watu, kile ambacho Yesu anatoa ni tulizo, ni pumziko. Unaposoma katika Biblia, katika lugha ya Nouveau Testament, katika Kigiriki, inaonyesha kwamba Yesu kile ambacho anatoa, anasema nitawapumzisha. Na ukiangalia kwa ile mstari ya 29, ni kama vile anasema mtapata raha. Kwa maneno mengine, Yesu anataka maanisha kwamba nitawapa amani. Na hii amani ya Yesu ni amani tamu ambayo pia inafuatana na matunda ya thamani ya msamaha na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yohana 14 verse ya 27. Salama yangu ninawapa ninyi. Anasema ninawaachia. Hatua ya pili anafanya nini? Ninawapa, nami ninawapa ninyi, si kama dunia inavyotoa. Anaongezea sana, anasema musifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na nini? Na woga. Wapendwa, Yesu anapana salama, Yesu anapana utulivu, Yesu anapana pumziko. Mathayo 11:2-5. Yohana alikuwa na shaka, alikosa kama njoo Yesu ama tuchunge mwingine. Njia ya kwanza katika maisha yako na mwendo wa kwenda mbinguni, usiwe na shaka wala usichukizwe na kazi za Yesu. Ndio maana Yesu anasema heri na abarikiwe yule ambaye hana shaka na kazi zangu. Kama anafanya kazi juu ya mwingine, na wewe chunga siku yako. Kuna vitu vitakuchokesha kwa sababu unaanza angalia venye Mungu unafanya ndio kwa wengine. Usiwe na shaka. Jambo la pili, njia ya pili, ujitambue kwamba unahitaji kusaidiwa. Yesu amesema njoo, na wewe useme mimi ni hapa. Njia ya tatu, kubali mwito wa Yesu bila kujiangalia wewe ni nani, bila kuangalia sifa zako, bila kuangalia heshima zako, bila kuangalia masomo yako. Kubali mwito wa Yesu.
Na wanaokubali wale ambao wanajinyenyekeza wakijua kwamba mzigo wao il n'y a que Jésus qui peut le recevoir et leur accorder du repos. Njia ya nne, kuwa na maisha ya kukiri Mungu kama Baba kila siku. Hiki kinapojitokeza sema Mungu bado ungali Baba. Hiki kinapojitokeza sema Mungu ninajua ungaliki Baba, ukijua kwamba huyu Mungu anakupenda na anakujali. Sasa unapotazama matendo makubwa ya Mungu, Bwana anasema na hii nayo, huyu mwenye aliumbaka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na huyu mwenye aliniumbaka mimi, iko nguvu na iko juu ya shida ambayo ninaipitia. Baba, chukua shida, utapata pumziko. Njia ya tano, hakuna pumziko mbali na kuamini kwanza Kristo. Amini Kristo. Siku ya leo ni siku ya kuamini Kristo, sababu amekuja na injili ya neema inayopana pumziko. Amini Kristo katika maisha yako, atakupa pumziko ya usamehe wa dhambi na atakupatia uhuru sasa wa kuanza zaa matunda mema ya Roho Mtakatifu. Umejificha vicha na maisha ya unafiki, tubu. Mbali na kutubu hautapata pumziko, kwa sababu kila siku dhamiri kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu inakushaki na kusema wewe uko na pakala watu. Tubu, tubu wa ndugu. Hii ni dimanche ya mwisho ya mwezi wa 11, tunaelekea mwezi wa 12. Tubu, tubu. Sasa uingie katika masomo ya Yesu. Masomo ya Yesu iko caractérisé na vitu vikubwa viwili. Masomo ya Yesu caractérisé na utiifu, obéissance. Wakristo wengi wamejiita Wakristo lakini hawatii neno, hawatii sauti ya Mungu. Yawezekana ukose ufunuo wa Mungu, ukose majibu ya Mungu kwa sababu unakosa tu utiifu. Na ukisoma Samueli wa kwanza sura yake ya 12:25 inasema Mungu anafurahishwa kwanza na utiifu kuliko zabihu. L'obéissance précède le sacrifice. Niwaambie, tutaenda mbinguni kwa sababu tulishinda jaribu kubwa na ndogo. Obéissance à la parole. Jambo la pili ambalo ni la shule la Mungu ni kukubali kufundishwa. Kukubali kufundishwa ni vile amesema mpokee nira yangu na mfundishwe nami. Tunajima occasion za kufundishwa kwa sababu tunafikiri kwamba tukipata maisha vingine havina maana. Lakini Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na ingine yote itafanya nini? Itaongezwa. Wanakutangazia kuna étude biblique siku ya pili, uje usome pamoja na wengine, tutafakari neno la Mungu na tujue pamoja, lakini unasema sina wakati. Ile étude biblique ni occasion ya kufundishwa na Yesu. Wanakutangazia kuna maombi, unasema sina wakati. Hiyo muda wa maombi ni moja ya njia ya classe ya Yesu. Wanaofika pale wanakuja fundishwa, ili ukuje kwa programu ya kiroho ambapo utafundishwa na Yesu. Inabidi wakukaze, inabidi wakusukume, inabidi wakutumie message. Ndio maana Wakristo wengi tunabakia Wakristo superficiel, wayuluyulu. Na jaribu kidogo ikikuya tu inakubeba kwa sababu haujakaa na kufundishwa, haujakaa ndani ya neno na neno halijakaa ndani yako. Na jaribu ikitokea kidogo ama kukitokea maneno, swati hautakosa kwa ile maneno, ama na wewe utasema kwa ile maneno, kwa sababu haujafundishwa, haujakaa. Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na laini, munipatie vyenu vinawalemea zambi na shida za maisha, na mimi nitawapatia pumziko yenye iko léger. Njo obéissance, njo kukubali kufundishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapotupumzisha kwa kutuondolea mzigo mzito wa kugandamizwa na sheria, mila, desturi, mzigo wa dhambi, Mzigo wa kustakiwa na dhamiri zetu. Sasa yeye anatupatia nira yake iliyo laini na mwepesi. Kumbe utii na kukubali kuongozwa naye itatusaidia kila siku pumziko yake iwe njema kwetu. Tuwe wenye kutii neno na kukubali tuongozwe na Roho wa Mungu. Tunapopatia Yesu mzigo ama mizigo zetu ili tupate pumziko njema, Yesu naye anatupatia sa mzigo mwepesi usioweza kutuchokesha. Yesu anatupatia mzigo ambao hautatuumiza, na ile mzigo ni utii, ni kukubali mafundisho yake. Kutii inatembea na kupenda na kuishi neno, inatembea na kuomba, inatembea na ushirika, kujua kwamba kama sishiriki ibada, kama sishiriki programu ya kiroho, ninajikosea na ninakosea wengine. Kushiriki ibada ya selile inaomba wakubembeleze Mkristo. Unashiriki ibada ya selile, ile siku selile ilisomewa mwako, na wanapotoka mwako unasema muende bien na selile yenu. Tuwe watiifu. Kutii na kukubali kufundishwa ni kuishi maisha ya utakaso, ukijijua kwamba mimi ni ibada, niwe mahali ambapo wananijua, mahali ambapo hawanijui, Mungu ananijua. Ni kushuhudia Kristo ambaye amekuokoa. Utiifu uonekane katika hali yetu ya kumtumikia Mungu. Wamesema huko mambo wa kamati, lakini ili ushiriki kikao cha komite, ili ushiriki kikao cha baraza, ushiriki kikao cha conseil élargi, ushiriki kikao cha repetition, inabidi wakusukume. Haukuje juu ya kiongozi, haukuje juu ya pasteur. Ni nani aliyekuita na anachunga kwako? Utii. Utii. Utiifu katika hali ya uaminifu kwa kumtolea Mungu sadaka. Mungu analombaka watu sadaka kuzenye yeye aliwapatia. Kama hakukupatia, sema Baba, leo haukunipa, lakini naomba unipe siku nyingine, nitatii na nitakuwa mwaminifu kwa kukutolea sadaka. Lakini Mungu amekubariki muda wa wiki mzima, unakula moja ya kumi ya Mungu tangu janvier mpaka Desemba, hauko mtii, unajikokotea laana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati chapitre 12 na chapitre 15 inasema mutoshe, tosheni vya Mungu ndani ya mali yenu. Sasa angalia tangu mwanzo vya Mungu umevibakiana, atavijibebea njia nyingine. Utiifu kwa kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu analombaka yenye alibariki nayo mtu. Utiifu kwa neno ambalo anasema munijaribu, kama hamtaona ninawafungulia madirisha ya mbinguni. Wanafanya harambee mpaka 5000 shilling. Unasema mie Mungu hawezi kunibariki. Tuwe watiifu kwa kila neno ambalo Mungu ametuambia. Nataka niombe na mtu ambaye anasema ninahitaji pumziko ya kiroho, nahitaji pumziko kwa shida zangu, nimesumbuliwa na susi mingi. Utainamisha kichwa chako na kisha tuweze kuomba. Inamisha tu kichwa na uombe Mungu akupe pumziko ambayo wewe unahitaji. Karibu kujiombea. Mahali ulipo unasema nimechoka na hiki na kile, Mungu nakijua huku Baba, Baba wa rehema, unirehemu kwa hiki. Kama kuna mtu kule katikati ya kundi hapa hapa, hata hapa kwenye madhabahu unasema Mungu ni unipumzishe kwa hiki, nitoke humo, uniwezeshe ama unitakulie ili niishi pumziko na mwaka huu niumalize katika salama yako. Nyosha tu mkono, tunaomba na wewe kwenye huko unasema Bwana unipumzishe. Nyosha tu mkono, tunaomba. Asante mama. Nani mwingine anasema na mimi Mungu nipumzishe?
Asante, asante mama. Nani mwingine anasema na mimi unipumzishe? Asante, asante, asante. Karibu Pastor John kwa maombi.
Baba Mungu, unasema tukuje kwako sisi tunayolemewa na mizigo mizito, na wala tupumuzisha. Mama huu, baba huu, kaka huu, dada huyu na huu mtoto wamegundua ya kwamba wanahitaji pumziko kutoka kwako. Baba, wewe unajua mzigo ambao wanabeba, inaweza kuwa mzigo ya dhambi, inaweza kuwa mzigo ya maisha, mzigo e Mungu ya jamaa. Kila mzigo ambao wanabeba tunaomba katika jina la Yesu Kristo uwapatie salama yako, katika jina la Yesu Kristo uwapatie pumziko yako e Mungu. Mungu, wasitoke humu kisi balivyokuja. Unasema Mungu, hakuna mtu ambaye atakaa mbele yako e Mungu akiondoka kisi alivyokuja. Tunawaombea neema ya pumziko e Mungu. Wale wote ambao ni wagonjwa, wanabeba mzigo ya magonjwa, washapita huku na huko kwenye mahospitali hawapate dawa, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo, uponyaji yako iwaguse, mkono wako iwaguse, kwa maana umesema kwa kupiga kwako sisi tumepona. E Mungu, tunawatangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila mzigo tunaiomba Mungu uweze kuibeba na hawa watu wote wapate pumziko. Bariki mtumishi wako e Mungu, na neno la leo Baba ulibariki ndani ya maisha yetu, tuendelee kuishi maisha ya kupendeza, tuendelee kutolea e Mungu na kuishi kutii kila siku. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Shangilia Bwana kwa ajili ya neno la Mungu.